Mnyama.
Eh bro, kwa sababu kwanza usiseme hapo. Kuna what we call stigmatization na pia kunyimwa kama mwanaume rights zako ama like a human being. Kuna room iko pale jo unaingizwa. Kuna afande anaitwa Chap Chap ndiye ako in charge of security. Kuna jamaa mwingine pia anaitwa Panguza. Panguza ni jamaa anakuambia toa nguo zote. Jamaa anakufanyia ni kama artificial insemination, eh? Akuingiza sehemu zako, unaelewa bro?
Ah.
Eh, anakaa kuna kitu yenye umeficha. Hii Kenya jo bado kuna modern day slavery na pia dhuluma za kijinsia. Juu katika kule unanyanyaswa. That's true bro. Umestrip your naked, umefanywa hivi, umetolewa nguo zote, umeskaniwa. Then unaambiwa penda mbele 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 mbele, kaba tena. Kule nilikuja kuona tuwezi ongelesha askari jela ukiwa umesimama, ni ukae chini.
Mkae chini.
So we already ushakuwa convict. We ni mali yao na hesabu ishachukuliwa. So ushahesabiwa. Si tukahesabiwa tukiwa pale chini. Mi bado siamini hizi vitu zote zinaendelea, but ile scenario kubwa lilipiga ni umetolewa nguo, umenyang'anywa simu zako, umenyang'anywa mshipi, trouser inaanguka, eh? Unasachiwa mpaka sehemu telezi, simu tu, kila kitu. Eh? So nikashindwa, kwani sodomy huku ndio inafanyikanga? Kama sodomy inaanzia hapo huko chini kweli tutafika?
Haiwezi.
Bro, mimi nilikuwa nisha make up my mind, mimi singefika huko chini. Juu ile karao aliponiambia inama, nilifikiria vitu zingine. Juu mimi am a true man, eh? Mimi kuna vitu zingine siwezi kubali in this life. I better.